Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nyakati tofauti nimepokea maswali kadhaa kutoka kwa wanakalamu. Nafikiri leo pengine ni siku nzuri ya kujaribu kupata majibu ya maswali yaliyokuja. Swali letu nilipokea mapema lilitoka kwa Bwana Yusuf Yasir akiuliza kwa kusema, ikiwa mtu amewahi siku ya Ijumaa toka mwanzo wa khutba mpaka mwisho wa swala, ikakimiwa, wakati anasali akapatwa na hadath, akaenda kuchukua udhu, wakati wa kurudi sala ikawa imemalizika. Je, ataswali rakaa mbili au ataswali adhuhuri? Pamoja na maelezo mengi hayo, swali hili lina msingi wa kusema ni wakati gani mwenye kuswali ataidiriki sala ya Ijumaa na wakati gani mwenye kuswali hatoidiriki sala ya Ijumaa, bila ya kujali wahi hutuba au hukuwahi hutuba. Inawezekana umefika msikitini hukuwahi hutuba hata moja, lakini ukaikuta sala haijaanza. Wewe utakuwa umesali Ijumaa na rakaa yako na sala yako ya Ijumaa itakuwa inasihi. Utakachopungukiwa kwako utakuwa umezikosa fadhila za sala ya Ijumaa kwa kiwango fulani, kwa sababu hutuba ni sehemu inayokuza fadhila ya sala ya Ijumaa. Kama alivyosema, nimefika msikitini nikaikuta hutuba inaendelea, ya kwanza, ya pili mpaka mwisho. Wakati inakimiwa kwa ajili ya swala nikapata hadathi, maana yake nikatengukwa na udhu. Na miongoni mwa masharti ya sala ni lazima uwe na udhu. Kwa hiyo mhusika akalazimika kutoka kwa ajili ya kutawadha. Sasa inawezekana eneo analokwenda kwa ajili ya kutawadha ni mbali kidogo ukilingana na mahali sala inaposaliwa. Kesi hii huwakuta sana watu wanaokwenda katika ibada za hija, wakisali msikiti mkuu wa Maka na Madina. Piga picha msikiti unaoingia watu milioni 2 kwa wakati mmoja, na wewe ni mtu wa 1,200,000 ndio uko pale, alafu hadathi imekutoka, kuwakatiza watu milioni 1 ili ufike chooni mpaka ukamalize haja zako, inawezekana kabisa ukaikuta sala imemalizika. Lakini la msingi ni kwamba, je, niliporudi sala nimeikuta imekwisha, nitasali rakaa mbili za Ijumaa au nitasali sala ya dhuhuri? Yeyote aliyeikuta sala ya Ijumaa imebakiza rakaa moja, akaipata rakaa moja kamili, atamalizia rakaa ya pili iliyobakia na sala yake Ijumaa itakuwa imesihi. Na kuongeza jambo jingine, na akija mwingine naye kachelewa, hakukuta khutba hata moja, lakini amemkuta mtu mmoja aliyekuwa anamalizia rakaa moja ya Ijumaa aliyochelewa, na yeye akapata rakaa moja pamoja na huyo aliyechelewa, na yeye atamalizia rakaa ya pili ya Ijumaa, naye atakuwa kapata Ijumaa. Akitokea na mtu wa tatu akamkuta huyo mtu wa tatu naye anamalizia rakaa yake ya mwisho iliyobakia, akaunga akapata rakaa moja na huyo, na yeye atapata Ijumaa kwa kusali rakaa mbili kila mmoja bila ya tatizo la namna yoyote kwa mujibu wa sheria. Lakini ikitokea mwenye kusali amemkuta khatibu amemaliza sala Ijumaa imeanza mpaka rakaa ya pili imefikia baada ya rukuu, akiingia eneo hilo ataingia kwa nia ya Ijumaa, lakini atakamilisha sala hiyo kwa kusali rakaa nne za dhuhuri, kwa sababu Ijumaa rakaa zote mbili zimempita. Kupata rakaa ni kumpata imamu akiwa kasimama, mkarukuu pamoja, mkaitadili pamoja, mkasujudi sijida mbili pamoja, hapo utakuwa umepata rakaa. Ukimkosa katika kisimamo, ukamkosa katika rukuu, ukampata katika kuitadili, rakaa hiyo tayari itakuwa imekupita, bila ya kujali uliwahi hutuba mbili au hukuwahi hutuba mbili, lakini mradi uliipata rakaa moja Ijumaa. Ukiipata rakaa moja Ijumaa utamalizia rakaa ya pili. Ukiikosa rakaa moja Ijumaa utaingia katika sala ya Ijumaa. Kama umewakuta kwenye tahiyatu utaingia kwenye sala ya Ijumaa katika tahiyatu, lakini ukiinuka utasali rakaa nne za dhuhuri kwa sababu hukupata hata rakaa moja katika sala hiyo ya Ijumaa. Wallahu aalam. Mrs. Mgalula yeye anasema, je, kwenye sala ya faradhi ni ruhusa kuwaombea marehemu? Na kama ni ruhusa ni wakati gani? Anaongeza, je, mwanamke akiwa kwenye ada ya mwezi anaruhusiwa kuwaombea marehemu? Jamani, tunahitaji tupate ufahamu wa kutosha. Yako mambo yaliyo na sharti la udhu, yako mambo yaliyo na sharti la Uislamu, yako mambo hayana sharti ya udhu wala sharti la Uislamu. Mtu kuwaombea wazazi wake si lazima awe na udhu na si lazima awe katika sala. Anaweza kuombea dua wazazi wake akiwa mahali popote, akiwa sehemu yoyote, akiwa na hali yoyote, sawa ni mwanaume au mwanamke. Mwanamke akiwa katika ada zake au hata mwanamume akiwa hayupo tahara, kwa maana ya dua, anaweza kumwombea mtu yote mahali popote wakati wowote. Sharti la udhu lipo kwenye mambo mawili makubwa. Sharti la udhu la kwanza liko kwenye sala, na sharti la pili la udhu liko kwenye kusoma Qur'ani. Nje ya hapo sharti la udhu halipo. Kwa hivyo mtu anaweza kuombea dua marehemu wake wakati wowote. Lakini katika sala, dua zinazoombwa katika atahiyatu, rabbi ighfir lana au rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfir li waliwalidayya. Katika dua zilizomo katika tahiyatu, moja ipo dua inayosema rabbi ighfir li waliwalidayya, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe mimi makosa yangu, lakini pia uwasamehe wazazi wangu makosa yao. Hiyo jambo limo ndani ya sala. Kwa hivyo kuwaombea wazazi hakuna sharti kuwe ni wakati gani. Unaweza kuomba katika sala, unaweza kuomba nje ya sala. La msingi la kuzingatia, sala ina maumbile yake na utaratibu wake. Usije ukaamua kuhamisha utaratibu wa mambo mengine ukauingiza katika sala. Sala ina maumbile yake na una utaratibu wake na ina nafasi ambayo unaweza kuwaombea wazazi wako. Baada ya sala ya Mtume katika tahiyatu ya mwisho, mtu anaweza kuombea wazazi wake, na duaul maathur iliyopokelewa ni ile inayosema rabbi ighfirli walwalidayya, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, wasamehe na wazazi wangu wawili. Huko ni kuwaombea wazazi. Ni tofauti na ilivyozoeleka dhana ya kuombea wazazi, na hasa kwa wale wasiojua wanafikiri kuombea wazazi ni kumwita shekhe, ni kumwita mwalimu aje na watoto wa madrasa wakae, wachukue vitabu wasome, uchukue moto utiwe ubani paombwe, hapo ndipo kuombea wazazi. Hapana, hizo ni sampuli tu. Kuombea wazazi inawezekana usimuhitaji shekhe yoyote, usimuhitaji mwalimu yoyote, na unaweza kumwombea mzazi wako kila siku, kila wakati, na hasa baada ya sala. Baada ya sala inapendeza kwa sababu sala ni mtu kuwa amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hatua hiyo ya muhimu akiyafanya wakati huo, ameyafanya wakati mzuri, katanguliza ibada ya sala, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yake, ikiwemo kuwaombea wazazi wake kama ambavyo walivyomlea alipokuwa mdogo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Bwana Yusuf Siasiri anarudia tena kwa kusema, ikiwa mwanamke ameweka sharti kuwa mume wangu ikiwa utanisaliti ukatoka nje ya ndoa, basi mimi nitakuwa nimejivua. Je, mume akitoka nje ya ndoa, ndoa itakuwa bado ipo? Bwana Yasiri hapa anazungumzia talaka. Ziko talaka za wazi, ziko talaka za kinaya, na ipo talaka ya kutungika. Neno hili unaolisema atalaku muallaq ni talaka ya kutungika. Talaka ya kutungika ni neno au kusudio linalokusudiwa kuwafanya mke na mume wasiendelee kuwa mke na mume kwa kuweka sharti la namna fulani. Dhana hiyo ni talaka ya kutungika. Sasa inaweza kuweka kwenye eneo lolote. Sharti hilo anaweza kuliweka mume, sharti hilo anaweza kuliweka mke.
Akiliweka mume ni lazima mke alijue na wawe wamekubaliana. Akiliweka mke ni sharti mume alijue na wawe wamekubaliana. Sasa ikiwa wamekubaliana kati ya mke na mume, inawezekana kwa sababu ya mashaka ya uaminifu wa mmoja kati yao au kwa sababu ya kesi iliyojitokeza inayofanana na mambo hayo, mmoja akasema ukitoka nje ya ndoa hilo jambo ndiyo itakuwa talaka baina yetu. Kwa hivyo mmoja akatoka nje ya ndoa, ilo kweli litathibiti kuwa ni talaka na ndoa itavunjika kama waliwekeana sharti la namna hiyo na wote wakakubaliana. Jambo hili ili liwe sawasawa lenye thamani ni kwamba sharti hilo asiweke mke mume hajui, au sharti hilo asiweke mume mke hajui. Hapana, hili ni jambo la makubaliano baina ya watu wawili, kwa sababu ndoa ni ridhaa ya baina ya watu wawili, mume na mke. Kwa hivyo hiyo ni talaka ya kutungika. Ikiwa wanandoa wataweka sharti hilo kama sehemu ya kuachana kwao, likitokea hilo limefanyika, ndoa yao kweli itakuwa imevunjika kwa sababu ya kukiuka au kulifikia sharti walilowekeana. Hiyo inaitwa talaka ya kutungika. Kuna swali kwamba ninasema sharti lolote ni lazima wakubaliane kati ya mke na mume, ndilo sharti litakalofanyiwa kazi na kukubalika kisheria. Sharti ambalo halikukubaliwa kati ya mke na mume litakuwa bado sio sharti, kwa sababu huwezi kumwekea mtu sharti ambayo hajalikubali, litakuwa bado sio sharti. Ili liwe sharti na iwe ni talaka ya kutungika, ni lazima taarifa hizi awe nazo mume na awe nazo mke. Dhana ya kukubaliana hapa sio kuridhika na lile jambo. Kwa mfano, mume anaweza kumwambia ukitoka hapa kwenda kwenu leo, hiyo itakuwa ni talaka yako. Hiyo ni sharti. Ukitoka hapa kwenda kwenu leo, hiyo itakuwa ni sharti. Sharti hii itavunjika ile leo inapopita. Ishavuka leo imepita, akaenda kwao kesho, hiyo ni sharti limekufa, kwa sababu neno lilikuwa limebeba sharti lake kwenye leo. Ukienda kwenu leo itakuwa ni talaka yako. Hili jambo unayemwambia hivyo lazima ajue, ili wakati anavunja hilo sharti awe amejua kuwa mimi nimevunja sharti. Lakini ikiwa umelifanya siri kwako, ukienda kwenu leo ndoa imevunjika, halafu hukumwambia akajua unayekusudia afanye hivyo, yeye akaondoka akaenda kwao, huwezi kumwambia nilisema hivi, yule sharti haliwezi kukubali, kwa sababu pande mbili hawakukubaliana juu ya jambo la namna hiyo. Nasema kukubaliana kwa maana mume ajue, mke ajue. Kuridhika kitu kingine. Kuridhika maana yake nini? Ukenda nyumba ya pili kuanzia sasa utakuwa sio mke wangu. Inawezekana mke wa nyumba ya pili ndiko kwenye maslahi yake, ndiko anakofanya kazi, ndiko biashara zake zinakopitia. Obviously atakuwa hajaridhika na hilo jambo, lakini haibadilishi kwamba ile ni sharti ilipo na mume kamwambia na yeye kajua. Kwa hivyo akenda pamoja na kutoridhika, ile ndoa itavunjika kwa sababu sharti limetimia. Sizungumzii kuridhika, ninazungumza kukubaliana na kueleweka pande zote mbili bila ya kujali nani karidhika nani hakuridhika. Mara nyingi masharti ya namna hiyo ni ngumu sana kuyakuta yataridhiwa na pande zote. Kwa mfano, ukimwambia mtu ukienda kwenu ndio talaka yako, nani anayekusudia asiende kwao? Nani anayechukia kwenda kwao? Akifanya jambo hilo na akitekeleza ikawa haendi kwao, atakuwa haendi tu kwa sababu anatimiza mazungumzo mliyoyafanya, lakini ndani ya nafsi yake hajaridhishwa na hicho kitu, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kwenda kwao. Ila tunasema likiwa jambo hilo limeeleweka pande mbili, ukienda kwenu ndio talaka yako, na mke akaondoka akaenda kwao, itakuwa talaka kweli, ingawa jambo hakuridhika nalo. Sasa kuridhika kitu kingine, kukubaliana na kueleweka jambo hilo ni kitu kingine. Hilo jambo la msingi sana la kuzingatia katika hilo, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayoweza kufanyiana baina yenu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano, kwa sheria mke kumpikia mume sio wajibu, ila ni katika mambo ya ziada yanayorutubisha mapenzi kati ya mke na mume.
Mume katoka huko anakotoka akakuta chakula mezani, unafikiri anapata furaha ya kiasi gani? Ingawa hiyo sio wajibu, lakini hilo jambo linajenga mahusiano mazuri kati ya mke na mume. Mungu anasema wala tansa alfadla bainakum, msisahau kufanya mambo ya ziada yanayopita katika maisha yenu ya kila siku, hata kama sio wajibu kwa mke au sio wajibu kwa mume. Hayo ndiyo mambo yanayoweza kufanya mahusiano yenu yakawa makubwa. Kama nilivyowahi kusema kwamba wazazi wa mume, mke sio wajibu wake kuwahudumia, ni sehemu ya ihsani anaifanya kwa mumewe. Sasa Mungu anamkumbusha huyu mke kwamba sio wajibu wewe kuwahudumia wazazi wa mumeo, lakini hilo ni jambo la ziada. Ukilifanya maanake unampa mumeo deni kwa huo wema uliomfanyia. Mungu anasema wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo muhimu ya ziada ambayo sheria haijawalazimisha, lakini yafanyeni, yatasaidia kujenga mahusiano katika yenu. Na kinyume chake hivyo hivyo, wazazi wa mke sio wajibu wa mume kuwahudumia, lakini mume akiwahudumia wazazi wa mke wake ni kwamba anampa deni mkewe kulipa mapenzi kwake, kwa sababu anamsaidia katika majukumu yake binafsi. Mwenyezi Mungu anasema lugha ya pana sana ya jumla, wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayoweza kufanyiana. Hayo ndiyo mambo muhimu yanayofanya ndoa ya mke na mume idumu kwa muda mrefu, na kila mmoja akitafakari ya muhimu anayoyapata kutoka kwa mwenziwe. Mahusiano kati ya mke na mume ni mahusiano ya kisheria. Ni mahusiano ya kisheria yanaunganishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuvunjika mahusiano hayo ni jambo la kisheria. Lazima utaratibu wa kisheria ufuatwe. Kuna namna tatu ya mwanamke na mwanamume kuvunja mahusiano. Ziko namna tatu za mwanamke na mwanamume kuvunja mahusiano. Namna moja inaitwa talaka. Hii ni namna moja ya kuvunja mahusiano kati ya mke na mume. Hii inayoitwa talaka, hii ni hatua ya mwanaume kumwacha mke, ndiyo inaitwa talaka. Lakini sio njia hiyo tu, ipo njia nyingine ya mwanamke kumkataa mwanaume, nayo ni njia pia vile vile inaweza kuvunja mahusiano kati ya mke na mume. Hatua hii haitwi talaka, hatua hii inaitwa khulu, au kwa lugha ya Kiswahili kujivua. Yani mke anamkataa mume. Hiyo ni hatua nayo inapitiwa katika kuvunja mahusiano kati ya mke na mume. Na hatua ya tatu inaitwa fasiki. Fasikhi ni sheria kuivunja ndoa. Mume anataka, mke anataka, sheria inaivunja ndoa. Mke hataki, mume hataki, sheria inaivunja ndoa. Hizi ni namna tatu za mke na mume kuvunja mahusiano. Sasa iliyoeleweka ni talaka. Talaka inamhusu mume tu. Mume ndiye anaweza kumwambia mkewe ninakuacha. Hiyo inaitwa ni talaka. Hii ni hatua ya mume. Mke hawezi kumwambia mume wake ninakuacha. Huo sio utaratibu. Mke anayo njia yake ya kufanya. Mume ya kwake ni talaka, mke nafasi yake ni kujivua, sheria nafasi yake ni kuvunja ndoa. Hizo ni namna tatu. Sababu zinazoweza kumfanya mume ampe talaka mke, kitu kingine. Sababu zinazoweza kumfanya mke atake kujivua kwa mumewe, kitu kingine. Sababu zinazoweza kufanya sheria kuivunja ndoa ni kitu kingine. Miongoni mwa sababu, inaweza ikatokea mke au mume amechoka maisha na mume huyo au amechoka maisha na mke huyo, na akamwambia bwana, kama ni mke, mume akamwambia mke wake mimi nakuacha. Hakuna ugomvi, hakuna kutoka nje ya ndoa, hakuna nini, kachoka tu maisha yake tu. Sasa tunawanasihi wanandoa. Ndoa kimsingi watu hukaa kwa mambo mawili makubwa, hii ieleweke. Kwanza, ndoa watu hukaa kwa mapenzi. Ndio maana hata Qur'ani kabla ya kuoa inasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni kwa kile mlichokipenda kwa wanawake. Lakini pia wakaambiwa wazazi kuwaoza watoto wao, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mliyejiridhisha na tabia na dini yake, huyo muozesheni, baada ya kupata ridhaa ya anayetaka Kuolewa. Haya ni mambo ya msingi, lakini inaweza kutokea katika maisha ya ndoa, ama mke kachoka ama mume kachoka, kwa sababu tunakaa kwa namna mbili. Moja ni mapenzi, sababu ya pili ni ibada. Hivi tukijiuliza swali, watu walioishi mke na mume kwa zaidi ya miaka 60 mpaka wamezeeka, hivi wewe unaona humo ndani kuna mapenzi tena humo? Inawezekana mapenzi hayapo kabisa, lakini hiyo ni ibada. Sisi tumekutanishwa na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dini zinatuambia mwanamke yoyote atakayevumilia ila maana yake nini? Mambo yasiyopendeza ya mume wake, anapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwanamume atakavumilia ila za mke wake, ila za nini? Mambo yasiyopendeza ya mkewe, anayo malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna wakati huwa wanakaa mke na mume kwa sababu tu wana watoto, wanaona hawa watoto sasa tutawapa tabu, tutawaadhibu. Leo wanakwenda kwa mama, leo wanakwenda kwa baba, na watoto wetu bado wadogo, wanahitaji ulinzi na ukaribu baina yetu. Kwa hivyo jambo hilo linawafanya mke na mume wavumiliane kwa sababu ya jukumu la kiibada walilopewa na Mwenyezi Mungu la kuwalea watoto walio wazaa. Lakini ikitokea mke kamuona mme hanifai, na sio jambo jipya leo linatokea, hapana, haya mambo itoka zamani. Imetokea mwanamke mmoja amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anamwambia ya Rasulullah, na kuomba umwambie mume wangu aniache. Anamuuliza Mtume, kwani kuna tatizo? Akasema tatizo silioni, ni mcha Mungu mzuri sana, ananiamrisha kila alilo mema, lakini mume wangu mfupi sana bwana. Basi hilo tu la kuwa mfupi mimi naona kero. Sasa nitafikia mahali kuchuma dhambi, naweza kukosoa mpaka kazi ya Mungu kwa kujadili ufupi wake. Sasa ili nisifikie kuchuma dhambi, mwambie aniache. Kwa kweli hana kosa kwangu kwa lolote. Mtume akamsubiri mume huyo akamwambia, bwana, muache mke wako. Yule bwana akastuka, nimwache mke wangu kuna nini? Asema kaja hapa ameomba umwache mke wangu, na Mtume naomba umuite umuulize kuna tatizo lolote, kichwa kibaya nilichomfanyia. Akamwambia bwana, yote haya nilimuuliza kabla wewe hujaja hapa. Ameniambia kwa kweli huna kasoro yoyote, humfanyii ubaya wote, ni mwema na mkarimu kwake sana, lakini wewe mfupi sana. Basi ule ufupi wake anaona asije akakufuru siku moja kwa kuona wanaume warefu, akasema Mungu naye kwa nini mimi kanipa mume mfupi namna hii? Ili asifike huko, ameomba umwache. Kwa hivyo mimi nakushauri mwache mwanamke huyu ili upate ridhaa yake. Kwa hivyo inatokea bwana, inaweza ikatokea mke hataki tena kuwa na mwanaume huyo, na sheria ndiyo maana ikaweka, inapingana na sheria. Tunazo mila na desturi mbalimbali. Kuna watu katika mila na desturi zao mkishaoana hakuna kuachana, hata kama imefikia karaha ya kiasi gani, hata mmefikia ubaya wa kiasi gani. Sasa hilo sio jambo la kisheria. Jambo la kisheria ni lazima uwepe loophole ya watu wanaposhindwa kabisa kufanya jambo, njia gani wanaweza ukaitumia. Usiwafanye watu wakafikia kuuana kwa sababu option ya kuachana haipo. Kwa hivyo ili nini, bora ni muue. Hapana, usiwafanye watu wakafikia huko. Kwa hivyo ikitokea mke kamchoka mumewe kwa sababu yoyote, unachuo unasema ile bwana aliposema mfupi hakuwa na maana mfupi wa kimo cha barabarani, inawezekana mfupi wa kimo cha jambo jingine na nini, yote hayo yaache. Amesema mfupi, na Mtume akamshauri mume, mwache mwanamke huyu, anasema wewe mfupi sana, asije akaingia kufa. Kwa hivyo inawezekana mke akamchoka mume kwa sababu yoyote, au mume akamchoka mke kwa sababu yoyote. Sheria inawaruhusu kuachana katika hatua ya namna hiyo, isipokuwa inawashauri tu kwamba mnapoishi mke na mume, tambueni mnaishi kwa mambo mawili, kwa mapenzi au kwa ibada, na kila mmoja atakapokuwa tayari kumvumilia mwenziwe kwa jambo lolote linalotokea katika maisha, anayo malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanavyosema Waswahili bwana, hatuna tofauti sana kati ya mwanaume mmoja na mwanaume mwingine na kati ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine, kama ambapo wanasema ukienda buchani nyama ndio ile ile tu bwana, utamaliza mabusha mengi bure tu. Wewe jitahidi kupika tu, mpiko wako unaweza kufanya ladha ya nyama saa hizi iwe na lugha utamu huu, jioni iwe na utamu huu. Wewe kazana kwenye mapishi yako. Kwa hivyo hakuna mwanaume special sana, hakuna mwanamke special sana.
Isipokuwa ni wewe kuchagua namna gani utaishi na mume huyo na mke huyo na kuzishughulikia kasoro kama kasoro zinapojitokeza, kuliko kufikiri namna ya kuachana, kwa sababu kuachana, mwanamke akikubali au akitaka kuachwa na mume ataachwa, na inawezekana akaolewa na mwanaume mwingine anayemuona mwanaume kama yule. Ehe, tofauti zake zitakuwa kama hivyo, huyo mfupi, huyo mrefu, lakini mwanamke mwanaume ndio huyo huyo. Kwa hivyo dini inatushauri tuwe wavumilivu na tuzishughulikie kasoro kama kasoro, tusiwashughulikie watu kama waliko. Technical know how sio technical know who. Haya mambo ya msingi ya kuzingatia. Bwana Hemedi Rashid anasema magomvi yanayotokea msikitini sasa kutokana na wengine anataka kusoma bismillahi, wengine hawataki kusoma bismillahi, mwingine anataka kusoma dua baada ya sala, mwingine hataki kusoma dua baada ya sala, na kwamba kimadhehebu kwamba dhehebu hili linachagua mwenendo huu na wengine wamechagua mwenendo huu. Msingi wa swali hili lisipewe mahusiano na madhehebu. Madhehebu kitu kingine, utaratibu wa sala kitu kingine. Hakuna anayeruhusiwa kusoma Suratul Fatiha bila ya bismillahi, hayupo, kwa sababu bismillahi ni sehemu ya aya ya Suratul Fatiha. Isipokuwa tofauti iliyopo, wapo watu bismillahi wanaisema kwa sauti na wako ambao bismillahi hawaisemi kwa sauti, lakini hakuna asiyesoma. Asiyesoma bismillahi Suratul Fatiha yake haikukamilika na sala haiwezi kuwa sahihi. Kwa hivyo hata wale unaowaona bismillahi haisomwi, sio kuwa haisomwi, haitolewi kwa sauti tu. Kwa hivyo mtu akiingia katika sala Allahu Akbar, utaanza kusikia alhamdulillahi rabbil alamin. Sio maana yake ya kusoma bismillah. Bismillah kaisoma kwa sauti ya chini, kwa sababu bismillah ni sehemu ya aya katika Suratul Fatiha. Na kuna mwingine anaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah ameidhihirisha. Hili sio swala la kimadhehebu. Hili swala sio la kimadhehebu, ni swala la uchaguzi. Unaanza kwa sauti au huanzi kwa sauti, lakini wote lazima wasome bismillahi wakati wa sala. Dua baada ya sala. Sala inaanza kwa takbira ya ihram, Allahu akbar, inakamilisha kwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya kwanza anayoelekea mwenye kusali upande wa kulia, ile inaitwa nguzo. Salamu alaikum wa rahmatullahi anapogeukia mtu upande wa kushoto, ile inaitwa sunna. Kwa hivyo ikishatolewa salamu alaikum ya upande wa kulia, maana yake sala imekamilika. Ikitokea mwenye kuswali kasahau kutoa salamu ya upande wa pili, sala yake imekamilika. Akitoa salamu pale, sala yake imekamilika, na hapo sala huwa imefika ukingoni, mwishoni. Kinachofuata hapo ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kinachofuata? Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Unapokamilisha sala, basi jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mbalimbali, kama ilivyotokea wakati wa Mtume Muhammad, mafakiri walipomwendea Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, ahlu duthur ya'khudhu bil atharati au bil amwali kulli au bi thawabi, watu wenye uwezo na utajiri wanapata kheri nyingi kuliko sisi, wanasali kama tunavyosali, lakini wao wana mambo ya ziada, wanatoa sadaka kuwasaidia watu, na sehemu ya watu wanaotusaidia wanatupa sisi. Hivi kwa Mungu Mtume tutakuwa sawa? Mtume akamwambia, je, siwafundishi kitu na nyie mkikifanya mtakuwa kama wanavyofanya wao? Wasema itakuwa vizuri Mtume tufundishe. Akawaambia, basi mkimaliza sala ile salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, leteni tasbih, subhanallah subhanallah mara 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33 na tatu. Mkifanya hivyo ni kama mmetoa sadaka kama walivyofanya matajiri. Wakisema alhamdulillah, basi na sisi itatusaidia. Wakaanza kufanya jambo hilo, matajiri wakawaona, wakamfuata Mtume, bwana, kuna kitu gani kipya kimekuja siku hizi? Naona watu hatujui wanasema nini, lakini naona kama wanahesabu vidole, wanafanya nini na nini.
Akapaa wale wanamsabihi Mwenyezi Mungu baada ya sala, kwani jambo hilo linaruhusiwa kisheria? Anaruhusiwa, ni sawa sawa, ni sawa. Na wao wakawa wanafanya, wakimaliza kusali wanafanya tasbihi, wanafanya tahlili, wanafanya takbiri. Mafakiri wakamfuata Mtume, angalia bwana, na wenyewe na huku tena wameingia. Mtume akamwambiaje? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mungu, Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Fanyeni lile ulilopanga. Sasa Mtume Muhammad anatufundisha hivi lazima tuelewe Waislamu, sisi wanadamu kwa ujumla wetu, maisha yetu ni mitihani. Sasa tusichague mtihani. Mwenye akili huchagua mtihani ulio mwepesi, lakini tajiri kupata fedha nyingi ni mtihani, masikini kukosa pesa kabisa ni mtihani. Qur'ani inasema hivi, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Ama mwanadamu anapopewa mtihani na Mungu akakirimiwa kingi mpaka akawa tajiri, fayaqulu rabbi akramani, Mwenyezi Mungu, mja huyo husema Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenikirimu. Lugha ya Mwenyezi Mungu inasema ama mwanadamu akipewa majaribio akapewa kipato kikubwa kuliko mahitaji yake, huu ni mtihani. Anaendelea, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama akipewa mtihani mwingine akapunguziwa kipato chake, fayaqulu rabbi hanani, mwanadamu husema Mungu kantupa. Hii ni tabia ya wanadamu, ukipata kingi unaona raha sana, ukikosa unasikitika. Lakini lugha ya Mwenyezi Mungu, aliyepewa kingi mtihani, aliyopewa kidogo ni mtihani. Na mtihani kwa mwanadamu sio kitu kibaya. Kitu kibaya kwa mwanadamu ni kufeli. Na mtihani kwa mwanafunzi yoyote, kwa elimu yoyote, kwa kiwango chochote, mtihani mwepesi ndio unaopendwa na wanafunzi wengi. Na kuuliza swali tu la homework, hivi mtihani wa kuwa na mali nyingi na mtihani wa kuwa na mali kidogo, mtihani mwepesi ni upi? Kwangu mimi mtihani mwepesi ni kuwa na mali kidogo, sababu ukiwa na mali nyingi zimo haki za watu mle ndani na unatakiwa ukumbuke kuzifikisha kwa wakati, kwa heshima. Qur'ani inasema hivi, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali wanazomiliki watu, ndani ya mali hizo zipo haki za watu. Hivi ni kiasi gani unaweza ukafikiri tajiri mkubwa anaweza akatambua ndani ya mali yangu haki za maskini zimo, alafu azitenge, awatafute maskini, awape kwa nidhamu na adabu? Inawezekana jambo la namna hiyo? Ni mtihani mgumu sana, lakini mwanadamu aliyekosa anatakiwa kusubiri tu. We kuwa na subira tu. Hukupata kababu, umepata muhogo wa chipsi dume, sema alhamdulillah. Chipsi dume ukiingia tumboni ukanywa na maji, chumbo halichagui kilichoingia kababu au muhogo. Tumbo limepata kilichoingia, alhamdulillah. Wewe kuwa na subira tu. Kwa hivyo utaona mtihani wa kukosa ni mwepesi zaidi, isipokuwa wanadamu hupendelea kupata mapato mengi na makubwa zaidi. Kuna watu wanaugua presha kwa sababu ya kulinda mali zao. Anapigiwa simu, bana gari limeanguka Morogoro. Bana kule bana TRA wametupandishia kodi. Huko bwana wafanyakazi hapa wamegoma, hao wanataka kuongezewa mshahara. Stress after stress. Anapata maudhi, sio kwa sababu ya kingine, kwa sababu ya mali nyingi tu. Kumbe zile mali zisingekuwepo, asingekuwa na usumbufu wa namna hii. Lakini tabia ya mwanadamu akiona mali nyingi ndio anazozipendelea. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah, kila mmoja aridhike na kile ambacho anakipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunasema swali letu lile la mwanzo lilikuwa linaanza mambo ya bismillah. Tunasema hiyo lazima isomwe na kila mmoja, sawa ni kwa sauti au sio kwa sauti. Hakuna ambaye hasomi bismillah. Kwa hivyo hapo hakuna mgongano wa kimadhehebu. Madhehebu wote lazima wasome bismillah, ila wanaodhihirisha na wanaosoma kwa sauti ya chini. Dua baada ya sala, hilo jambo sala imekwisha. Hayo ni maamuzi na mapendekezo ya watu wanaosali zaidi kuliko madhehebu na sheria juu ya jambo hilo. Kwa hivyo alhamdulillah, kama unaona uweze kusubiri kusikia subhanallah inaelekezwa na imamu ukaamua kutoka, huna makosa, sala imekwisha. Ukisubiri alhamdulillah utaweza kusema subhanallah, ni jambo lililoelekezwa na Mtume Muhammad, sala yako itakuwa sawa sawa. Lakini sala ilikwisha kamilika baada ya kusema salamu alaikum warahmatullah, Assalamu alaikum warahmatullah. Hivi ikitokea kuna mtu kachagua kwenye surati al-Fatiha akasema bismillahir rahmanir rahim, kisha alhamdulillah akasema kwa sauti ya chini, anaendelea. Sala hizi ziko mbili mbili, maana yake nini? Zipo sala za jamaa na zipo sala za mtu mmoja mmoja. Mtume Muhammad anasema hivi, idha amma ahadukum nnasa, atakapokuwa imamu mmoja wenu kwa wenziwe, falyukhaffif, apunguze mbwembwe. Sawa sawa. Wa idha salla li nafsihi, atakaposali akiwa peke yake, falyutawil ma shaa, atie mbwembwe katika sala anapotaka. Sasa almathur, kilichopokelewa, sala za mchana huswaliwa kwa sauti, sala za usiku husaliwa bila ya sauti. Hilo moja. Na ilivyopokelewa, kinachodhihirishwa katika sala ni surati al-Fatiha na sura baada ya surati al-Fatiha. Na kilichopokelewa, surati al-Fatiha inaweza ikaanzwa kusoma kwa kudhihirisha bismillahi au kutoidhihirisha. Sasa wewe ukiwa ni imamu ukasema kwa sauti sala ya dhuhuri bismillahir rahmanir rahim, alafu alhamdulillah ukakaa umesoma uko kimya, maamuma wanaweza wakadhani umesahau uanzie wapi. Utawapa tabu wanaokufuata, kwa sababu watategemea wasikie alhamdulillah, ili ukifika waladhdallin wao waitikie amin, we uko kimya. Wao wanaweza wakadhani kwamba huyu bwana imamu wetu surati Fatiha imemtoka, sasa kakaa anafikiria aanzie wapi. Utakuwa umeanzisha jambo jipya katika dini na katika sala, utaleta usumbufu mkubwa sana. Nenda na sala kwa namna ilivyopokelewa na kwa namna ilivyozoeleka. Kinachozungumza juu ya kudhihirisha ni kudhihirisha bismillahi au kutodhihirisha bismillahi, lakini sio kutodhihirisha suratul Fatiha. Huwezi kusoma bismillahi kwa sauti, suratul Fatiha yenyewe ukakaa kimya, na hiyo inazungumzwa kwenye sala ya jamaa. Ukiwa uko peke yako, tunasema kudhihirisha na kutodhihirisha hakuna tofauti, kwa sababu huna unahitaji ya kusikie, ni kiasi cha kulijua jambo hilo umelifanya wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukisali peke yako ukasema kwa sauti bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sauti ya chini, kwako halina shida, endelea bila ya tatizo la namna yote. Muda wa kuwa nyuma yako hakuna anayekufuata atakayechanganyikiwa na kitendo unachokifanya. Lipo tatizo linatokea kwenye misikiti mingi. Kwa mfano, kuna misikiti mingi uzio uliopo baina ya wanaume na wanawake ni uzio wa ukuta, jambo ambalo linawafanya wanawake walio nyuma ya uzio huo wakati fulani hawajui kinachoendelea pale mbele kwa wanaume, na hasa inapotokea kwa mfano tumekwenda mpaka rakaa ya pili, imamu kasahau kukaa tahiyatu ya rakaa ya pili, akasimama Allahu Akbar, swala ya rakaa nne. Kwa mujibu wa sheria, ukishaingia katika nguzo huruhusiwi kurudi katika sunna. Tahiyatu ya kwanza ni sunna. Ikitokea imamu amesimama akainuka juu bila kukaa tahiyatu, akifika hatua ya kusimama ameingia katika nguzo ya rakaa ya tatu, kwake hatoruhusiwa kurudi kwenye ile ya tahiyatu, kwa sababu tahiyatu ile ni sunna na hapo alipokwenda ni mahali pa nguzo. Kwa hivyo maamuma hawa watalazimika na wao waiache ile tahiyatu, wamfuate imamu kwenye kosa hilo. Kwa sababu gani? Imamu ameingia kwenye sunna, kwenye nguzo, na kilichoacha ni sunna. Tatizo litakuwa kina mama ambao hawamuoni huyu imamu na hawaoni hilo lililotokea. Wao wanajuaje kule imamu kapitiliza kukaa tahiyatu au vipi? Kitakachowasitua inawezekana ni kwamba ile Allahu Akbar mbele imekuwa ndefu, wao wanaweza wakafikiri kavuta tu, wakakaa pale ya tahiyatu, mara wanasikia Allahu Akbar, wao watasimama, kumbe imamu huku anarukuu. Huo ni mchanganyiko unaojitokeza baina ya wanawake na wanaume katika misikiti yenye uzio mrefu ambao wanawake hawawaoni wanaume wafanya jambo la namna gani. Ndio maana utaratibu uliowekwa katika sala ni lazima uheshimiwe na kila mmoja. Ukiubadilisha wewe leo Kwa kuamua kudhihirisha bismillahi ukaficha alhamdulillahi, utaanzisha tatizo jipya katika mfumo wa sala, na hilo litakuwa ni tatizo kubwa kama ambalo wanalipata kina mama wanaosali katika uzio mkubwa, wasijue kwa kina baba nini kinafanyika kwa uwazi. Adan Samuel Dalla anasema, natumaini nyote mwazima, napenda kujua, je, mwanamke anaruhusiwa kuwa kiongozi au haruhusiwi? Haya maswali yanaitwa maswali ya uchokozi. Hakuna ambaye hatakiwi kuwa kiongozi. Mtume Muhammad anasema hivi, kullukum ra'in, ninyi yote ni wachungaji, ninyi nyote ni viongozi, wa kullukum mas'ulun wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, na kila kiongozi ataulizwa kwa alichokiongoza. Kwa hivyo dhana ya uongozi ni jambo pana, linamhusu kila mmoja. Mwanamke ni kiongozi kwenye eneo lake kama ambavyo mwanamume ni kiongozi katika eneo lake. Swala lako najaribu kukutafsiri. Swala lako linazungumzia, je, kiongozi mwanamke anaweza kuwa kiongozi katika serikali ya Kiislamu au anaweza kuwa kiongozi katika nchi? Hapo utakuwa unachanganya mamlaka mbili tofauti. Kama ambavyo katika Uislamu mwanamke hawezi kuwa imamu kwa wanaume, lakini anaweza kuwa imamu kwa wanawake wenziwe, ndivyo ambavyo katika Uislamu mwanamke hawezi kuwa kiongozi kwenye mamlaka ya Kiislamu. Lakini katika mamlaka changanyikeni kama hii ya Tanzania, huwezi kumzuia mwanamke kuwa kiongozi kwa sababu utawala sio wa Kiislamu, utaratibu sio wa Kiislamu. Kinachomfanya mwanamke asiwe katika utawala na uongozi wa Kiislamu kwa sababu majukumu aliyopangiwa katika Uislamu, social responsibility. Katika Uislamu mwanamke anayo majukumu na mwanamume anayo majukumu. Uislamu umeyagawa majukumu haya. Majukumu haya asichukue mwanamke na majukumu haya asichukue mwanaume, ili kusaidia kubalance hali ya maisha. Zile social responsibility ziko katika hali ya namna hiyo, na zipo sababu nyingi zilizopelekea jambo la namna hiyo kuwa. Kwa hivyo yakiwa ni mamlaka ya Kiislamu, tunasema mwanamke hawezi kuwa rais kwenye mamlaka ya Kiislamu kwa sababu muongozo unayemuongoza unamuelekeza nafasi yake iko wapi. Lakini mahali ambapo maisha sio ya Kiislamu, basi huwezi kumzuia mwanamke kuwa kiongozi kwa sababu unataka kuingiza hukumu ya Kiislamu katika jambo lisilokuwa la Kiislamu. Kama ambavyo yako maswali yanajitokeza kwamba bwana, hivi hapa Tanzania mwizi tunaweza kumkata mkono? Sisi Waislamu mwizi tunaweza kumkata mkono? Tunasema haiwezekani Tanzania mwizi kumkata mkono, ingawa ni utaratibu wa Kiislamu, kwa sababu Tanzania haina mahakama ya Kiislamu, haina polisi wa Kiislamu, haina uchunguzi wa Kiislamu. Kwa hivyo haiwezi kutoa hukumu ya jinai ya Kiislamu wakati na mapungufu yote hayo. Mahali ambapo kuna serikali ya Kiislamu, kuna polisi ya Kiislamu, kuna mahakama ya Kiislamu, hukumu ya namna hiyo inaweza ikafanyika kwa sababu imekidhi mahitaji. Kwa hivyo sio hilo tu, yako mambo mengi ya Kiislamu hayawezi kufanyika mahali ambapo hakuna mamlaka ya Kiislamu. Hili jambo la msingi la kulizingatia. Lakini tunasema dhana ya jumla ya uongozi, kila mwanadamu anaweza kuwa kiongozi kwenye eneo lake kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni kiongozi na kila mmoja ataulizwa na Mwenyezi Mungu nafasi aliyosimamia kuongoza. Kwa hivyo mke ni kiongozi kwenye maeneo yake, kama ambavyo mfanyakazi wa ndani ni kiongozi kwenye eneo lake. Mfanyakazi wa ndani anapewa mamlaka na bosi wake. Bosi wake anaondoka, anamwacha yeye na watoto, anambia bwana, utawapikia, utawafanyia hapa, utafanya usafi huu. Wakati ule ameachiwa mamlaka hayo, anakuwa kiongozi kwenye eneo hilo kwa wakati ule, masulun, na yeye ataulizwa na Mwenyezi Mungu, kazi tajadi yako ulizisimamia kwa kiasi gani? Kullukum mas'ulun, wote mtakuwa, au kullukum rai, nyote ni viongozi. Kwa hivyo mwanamke anaweza kuwa kiongozi kwa eneo lake, isipokuwa kama tunazungumza serikali ya Kiislamu, mwanamke hawezi kuwa kiongozi kwenye serikali ya Kiislamu kwa sababu setup ya mfumo wa Kiislamu umegawa social responsibility kati ya mwanamke na mwanaume. Kama ambavyo tunafahamu hakuna mwanaume anaweza kubeba ujauzito. Mwanaume gani anaweza kubeba ujauzito?
Kwa hivyo sheria imemuondolea majukumu mengi mwanamke kwa sababu ana mambo makubwa. Ili mwanadamu mpya umuone hapa duniani, mwanamke ana play 75% ya mwanadamu mpya kuja duniani. Mwanamke ana play 75%. Sasa ukitaka social responsibility umgawie yeye na mwanaume zilingane, kuna mambo ambayo anayafanya mwanamume hata kama akipewa kozi akawa profesa hawezi kufanya. Haya ni mambo ya kike na Mwenyezi Mungu kamchagua mwanamke. Kwa sababu hizo sheria imemuondolea mwanamke baadhi ya majukumu, kwa sababu kuna mambo ambayo lazima afanye akiwa peke yake. Kipindi cha ujauzito wa miezi 9 hakuna kupokezana mke na mume. Huwezi kusema mimba hii na wewe mume wangu kaa nayo hata siku moja. Hayo kuna namna. Hilo ni jukumu la kike na responsibility hiyo ni ya kike. Sasa mwanamke huyu ukimtaka 50-50 kama tunavyosema, mwenzio mjauzito, halafu mnataka wote mkahangaike kutafuta pamoja na mwenzio ana hali hiyo, kwa hakika umtendei haki. Ni lazima umuondolee baadhi ya majukumu kwa sababu ana majukumu anayafanya wewe huyawezi. Kwa hivyo social responsibility katika Uislamu zimegawanywa kati ya mwanamke na mwanamume. Katika maeneo ambayo mwanaume amegaiwa, mwanamke kapunguziwa maeneo hayo kwa sababu responsibility alizonazo lazima azifanye akiwa peke yake. Leo dunia hii inakubali kwamba mtoto wa siku 0 mpaka miaka 2 kitaalamu ni lazima azoe anyonye ziwa la mama yake. Hakuna utaalamu wa maziwa yanaweza kutengenezwa kwa lactogen namba 1, namba 3, hakuna kitu hicho. Ziwa la mama ndio lishe bora kwa uhai wa mtoto, makuzi ya kiakili, makuzi ya kimwili na makuzi ya kisaikolojia. Sasa jambo hilo mwanamke tena umempa majukumu ya kikazi. Yeye ni pilot, umempa maternity leave ya miezi 3, amwache mtoto wake wa miezi 3 apotee wiki 2. Huyu mtoto mnamtendea haki inayostahiki? Mtoto wa miezi 3 anaweza kukaa bila ya kupata ziwa la mama yake kwa wiki 2, ni sawa anatendewa haki? Maana yake huyu mtoto tunamnyang'anya haki yake ya msingi. Hapa ndio iliposema social responsibility katika Uislamu zimegawanywa kati ya mwanamke na mwanamume. Majukumu yaliyopewa mwanamke kidini ndiyo yanayomfanya kuna baadhi ya majukumu asiwe nayo, kwa sababu yatakwaza utekelezaji wa majukumu yake ya kimsingi. Lakini bado tunasema mwanamke anaweza kuwa kiongozi mahali popote, ili mradi asikwazike kutimiza wajibu wake wa kimsingi kama mwanamke. Bwana Ahmad Zona anaendelea kusema, asalamu alaykum warahmatullah. Mume akiondoka akamwacha mke kwenye nyumba ya kupanga bila ya kumwaga wala kumsapoti kwa matumizi yoyote, hata kodi ya nyumba kwa miaka 15, je, ndoa bado ipo? Unajua hili swali linamshawishi mwenye kujibu ajibu unavyotaka. Hatuendi hivyo. Swali hili ni kwamba hivi, mke na mume wakoana, ikatokea sababu mume kaondoka nyumbani bila ya kuaga, hata kama sio nyumba ya kupanga, bila ya kuaga, kwa sababu responsibility ya mahitaji ya familia katika Uislamu kapewa mwanaume. Mwanamke akifanya anasaidia, na sheria inaweza kusema mwanamke akitoa posho yoyote ya nyumbani, ikiwezekana awe na daftari aandike. Akija mumeo aambie bana, una deni ili unadaiwa hapa. Deni la nini? Wala asifiche kwamba aambie tulikula hiki, tulikula hiki, tulikula hiki. Na mume asiseme si mlikula nyie, sasa unanidai mimi. Jukumu la sisi kula ni la kwako. Kwa hivyo linaweza nikawa deni. Hiyo ni responsible ya mwanamume kuilisha familia. Sasa mwanamume anapoondoka katika familia bila ya kuaga, hilo ni kosa la kwanza. Hata kama anatimiza kila kitu, lakini kuondoka bila ya kuaga, hila ni kosa. Kosa la pili, ameondoka hakumbuki kutimiza wajibu wake wa kifamilia, hatoi mahitaji yoyote. Bwana Ahmad hapa ametaja hata kodi ya nyumba hatoi, amepotea moja kwa moja. Ndoa bado ipo pamoja na kuwepo makosa hayo. Wanapotofautiana, wanapokuwa mbalimbali kati ya mke na mume, wote wawili wamepewa limiti ya hatua za kulalamika. Minimum limit ya kulalamika ni miezi 4. Ikiwa mke hayupo katika nyumba ya mumewe katika kipindi cha miezi 4, mke anayo haki, mume anayo haki ya kulalamika juu ya kumkosa mkewe.
Na kadhalika, mke anayo haki ya kisheria ya kulalamika kumkosa mumewe kwa kipindi cha miezi 4, anayo haki ya kulalamika juu ya jambo hilo. Lakini yakiwepo maridhiano, mume wangu kenda kusoma Marekani, tiketi kapewa mbili tu, moja ya kwenda, moja ya kurudi, masomo kipindi cha miaka 5, ndoa ipo tu, akae miaka 5 huko, ndoa ipo tu, kama yapo maridhiano juu ya jambo hilo. Jambo hilo hilo litaingia kasoro moja. Mke wangu nimepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani, nimepewa tiketi mbili tu, moja ya kwenda, moja ya kurudi, na kipindi cha masomo miaka 5. Unaonaje bana, itatusaidia kwenye maendeleo? Mume wangu nenda, inshallah Mungu akubariki kheri. Akaondoka. Baada ya mwaka mmoja mke akasema, da, bwana, hii hali naona inanishinda. Mume wangu mawili bwana, nitafutie tiketi nije, ama tafuta njia uje, ama nipe ruhusa nikatafute mume mwingine. Anayo haki ikiwa muda wa miezi 4 umepita. Naeleweka vizuri hapo? Lakini kama hakuna malalamiko, hata miaka 10 hakuna shida ya namna yoyote. Mke au mume akiwa hayupo katika nyumba, tatizo halipo kama yako maelewano. Na kama hakuna maelewano, minimum ya kuvumilia ni miezi 4. Mke anayo haki ya kulalamikia kumkosa mumewe, kukosa huduma za mumewe katika kipindi cha miezi 4. Hiyo ni kumkosa mume. Lakini kukosa huduma kutoka kwa mume, kosa linaanza siku ya kwanza tu. Mke anayo haki ya kulalamikia kukosa huduma ya mumewe kwa siku moja tu, anakosa. Na sheria inasema ikiwa mumewe hatimizi wajibu wake, kama kuna kitu cha mumeo kinauzika kipo karibu, kakiuze. Kakiuze, akija mwambie kitu hiki nimeuza kwa sababu ya kutimiza 1 2 3. Ehe. Na kwa nini umeuza? Huleti mahitaji hapa. Sasa sikumuona mume mwingine wa kumwambia nimeona kitu chako hapa, nikaona hichi kitu ndo wewe, nimekiuza kitu hichi, bei ni hii na matumizi yangu ndiyo haya. Hata likiwa gari, kadi kaacha, uza. Akija mwambia mimi gari nimeuza hiyo. Wewe si hutaki kuleta mahitaji, ba gari nimeuza, change hii hapa, matumizi yako hapa. Anasema usifanye hatua mbaya kuliko hapa. Kuna swali lingine hukuuliza na kuongezea Bwana Ahmad, uliongezea tu kwamba je, mke anaruhusiwa kumuibia mumewe? Ndiyo, mke anaweza kumuibia mumewe. Kwa sababu gani? Kama mume ni bakhili, hataki kutoa mahitaji, na mke akajua mahali anapoweka fedha mumewe, anaweza kuchomoa, ila asiibe kupita kiasi, aibe kwa kiasi cha mahitaji anayoyahitaji. Anaruhusiwa kufanya jambo la namna hiyo, kwa sababu wajibu wa kutoa ni wajibu wa mume. Hilo jambo naomba Bwana Adamson ulielewe vizuri sana, na waambie wenzio hivyo hivyo kwamba msiwe mnafikiri njia ya kukwepa majukumu ni kuzima data, ni kuzima simu, kubadilisha namba ya simu kisha ukapotea. Bali kwa kweli hujafanya kitu. Sheria inamruhusu mkeo kwamba kama bwana kulikuwa kuna laptop hapo, kuna TV, sheria inamruhusu kwamba kauze hivyo vitu bwana upate mahitaji. Akija utamwambia bwana, ile TV tuliuza tukanunua maandazi. Yaani unanunua TV kwa maandazi? Ndiyo, maandazi yao ulitakiwa kuleta wewe. Wewe ungetaka kuzuia zoezi hili, ungeleta maandazi, ungeona kama TV ingeuzwa. Naelewa vizuri. Hiyo ndiyo dawa ya mwanaume anayekimbia majukumu yake nyumbani. Hivi kupandika
Unaweza kuanza swali. Unaweza kuanza swali hili.
Kuna swali linasema hivi, moja ya wanakalamu anasema, mimi mume wangu inawezekana speed ya sperm zake sio nzuri, oil pump yake haizuri, haichupi vizuri, kwa hivyo nashindwa kupata ujauzito kwa sababu ya udhaifu wa mbegu za mume wangu. Je, ninaweza kupata msaada mahali pengine juu ya jambo hili? Sheria inaruhusu? Swali hili ni vizuri likaunganishwa na hali ya sasa ilivyo, kama vile kusema, je, kupandikiza mbegu za uzazi katika tumbo la mwanamke inaruhusiwa kisheria? Kama ambavyo huduma hizi sasa zimesogea karibu, kituo chetu cha afya cha Muhimbili au hospitali yetu ya rufaa ya Muhimbili imeleta huduma hiyo kwamba sasa unaweza kupandikiza mbegu. Uislamu hauna tatizo na jambo lile, Hauna tatizo la jambo lile kwa sharti. Masharti makuu ni mawili. Sharti la kwanza, jambo lolote linalofanywa katika mwili wa mwanadamu lisiwe na madhara kwa anayefanyiwa jambo hilo. Ni sharti la kwanza. Yasiwepo madhara kwa anayepandikizwa mbegu hizo, yasiwepo madhara ambayo yanaweza kumfanya maisha yake yakawa mashaka kisa kapandikiwa mbegu za uzazi. Sharti la pili, ili mwanamke apandikiziwe mbegu za uzazi katika tu mfuko wake wa uzazi, sharti la kuwa mbegu hizo ziwe za mumewe. Zisipokuwa za mumewe, huo ni uzinifu wa kisasa. Ni uzinifu mwingi kama uzinifu mwingine, ila ni uzinifu wa kisasa. Kuna mambo ambayo hatujayatazama vizuri tu. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia wazazi kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakayepokujieni mtu ambaye mmeridhika na dini na tabia zake muozeni. Ulimwengu wa kisasa unasema kwamba huo ni uchunguzi. Kuridhika sio kumuona anaingia msikitini, kuridhika sio kumuona ana kofia na kanzu, kuridhika sio kumwambia soma Suratul Fatiha akasoma. Hapana, hivi vitu vyote vinafanywa na mtu yoyote. Huyu anatakiwa achunguzwe kwa namna nzuri. Sasa hii dhana ya uchunguzi leo inakwenda mbali zaidi, kwa sababu kuoana ni jambo la muhimu sana, lina asisi maisha yenu wawili, lakini pia lina asisi maisha ya watu wapya ambao leo hawapo. Wataalamu wa kisasa wanasema uchunguzi huu usiishie kwenye eneo hilo tu. Sasa hivi uchunguzi uende mbali, inawezekana hata blood group watu wachunguzane, lakini virutubisho vilivyomo katika mwili watu wachunguzane. Wataalamu wanasema kuna mtu ana sickle cell lakini ina kiwango kidogo sana, yeye haimdhuru, lakini akimuoa mwanamke aliye na sickle cell naye kwa kiwango kidogo, inawezekana wakazaa mtoto akawa na sickle cell kubwa kwa kiwango kikubwa sana, ikawa na madhara kwao. Kwa hivyo wanasema hata watu wanaoana wasichunguze ukimwi tu. Kitu kilichoongezeka sasa ni kupima ukimwi. Msipime ukimwi tu, pimeni na blood group zenu ili mjue hali halisi ya kiafya aliyonayo kila mmoja, kwa sababu magonjwa yanayoambukiza yamekuwa mengi, lakini magonjwa yanayorithiwa, sickle cell ni ugonjwa wa kurithi. Sasa hii inategemea baba na mama wana kiwango cha kiasi gani cha sickle cell, kama ambavyo tunaweza kupata mtoto albino. Albino ni upungufu tu wa rangi halisi katika ngozi, macho na nywele. Kwa hivyo hivi ni virutubisho, hizi ni hali ambazo anaweza kuwa nazo baba au mama na wanaweza kumrithisha mtoto wao. Sasa katika msingi huo tunasema upandikizaji wa mbegu ya uzazi kwa mwanamke, Uislamu hauna tatizo na jambo hilo kwa sharti ya mambo mawili. Kwanza, kusiwe na madhara kwa anayefanyiwa jambo hilo, lakini la pili, mbegu hizo sharti ziwe za mume wa mtu huyo. Kama sio za mumewe, maana yake ni zinaa. Ni zinaa inasimamiwa na daktari. Hayo yote ni makosa mbele ya sheria. Kama ni mbegu za mumewe, kwa sababu tu pawa ya mbegu za mume haiwezi kuchupa kufikia mfuko wa uzazi wa mkewe kwa namna nzuri, wanaweza kupandikiza mbegu hizo wakaziingiza, kama ambavyo tunapandikiza kwenye ng'ombe, tunapandikiza kwenye mbuzi, inawezekana. Ikiwa ni mtu na mumewe, hakuna shida ya namna yote, sheria haina tatizo, tutaangalia tu madhara hapo. Lakini kuna economic repercussion. Je, hilo jambo linakuwa na gharama kiasi gani? Kwa mfano, inawezekana upandikizaji huo na uleaji wa mimba hiyo ukachukua milioni 20, 30, na watu hao wanatamani wapate mtoto. Sasa milioni 30 unazipata wapi? Sasa bwana, tufanyeje? Tukauze nyumba ile, tuanze kupanga. Wanaanza kudhalilika kwa kupanga, kwa kuuza nyumba ili wapate milioni 30 wapandikize uzazi. Haya, umefanya hivyo, umenunua nyumba ya kupanga, umechukua milioni 30, umekwenda kupandikiza, mtoto kazaliwa, amezaliwa teja. Wewe utakosa kujutia milioni 30 zako, kwa sababu mwanadamu huna garantia ya kumfanya hivyo alivyo.
Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Uislamu unasema usifanye mambo kwa kulazimisha sana kwa kulitaka jambo. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum. Mnaweza kulipenda sana jambo likawa sio zuri kwenu, na mnaweza kulichukia jambo sana kumbe ndio zuri kwenu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua mno, wa antum la ta'lamun, nani hamjui chochote. Kwa hivyo Uislamu kuna economic repercussion. Usiingie umaskini kwa sababu ya kutafuta kupandikiza uzazi. Kama ni jambo lililo ndani ya uwezo wako bila ya kukupa shida, hakuna madhara, Uislamu hauna tatizo na eneo hilo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wanaodhani mambo mengi ya kisasa ambayo hayakuwepo wakati wa mtume, hayakuwepo wakati wa mitume, pengine hayana nafasi sasa hivi, na pengine ni kuongeza Uislamu katika maeneo ambayo sio. Hapana, hayo maswali sio sahihi zaidi. Hayo maswali yanaashiria kiwango cha chini cha kuujua Uislamu. Tuseme hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiachilia mbali historia ya Darwin juu ya mwanadamu. Nikisema hivyo unanielewa? Historia ya Darwin juu ya mwanadamu. Darwin anasema mwanadamu anatoka kwenye nyani na sokwe. Kaendelea endelea, alikuwa anapata chakula chake chini, kapata tabu, akawa anapandia juu, mwisho wake akawa anatembea kwa miguu miwili. Kwa zamani alikuwa anatembea kwa miguu minne. Hili ni dhana potofu, ni elimu batili, na kuwa mtu profesa wa jambo hili sawa, umekuwa profesa, lakini profesa feki. Mwanadamu kwa asili yake anatokana na Adamu na Hawa. Mwenyezi Mungu alimuumba mtu wa kwanza kitaalamu kwa kutumia udongo, akamuumba mwanadamu wa kwanza kitaalamu kwa kutumia kiini hai. Sijakosea mwanakalamu niliposema mtu wa kwanza na mwanadamu wa kwanza, sikukosea, nimekusudia sasa mtu wa kwanza ni Adam, mwanadamu wa kwanza ni Hawa. Adamu huwezi kumwita mwanadamu, yule ndo Adamu, wanaofuata ndiyo wana Adamu. Na yeye pia huwezi kumwita mwana Adamu. Sasa Adamu mwenyewe ni nani? Yeye ndo Adamu mwenyewe. Wanaofuata ndio wanaitwa wana Adamu, akiwemo Hawa. Na Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake alijalia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, kila walipozaa walizaa watoto wawili, mwanamke na mwanaume. Sheria wakati ule haijapitishwa watoto waliozaliwa baba mmoja na mama mmoja wasioane. Sheria hiyo iliziwiliwa kwa sababu wakati ulikuwa haujaruhusu. Isipokuwa sheria iliyotumika, pacha wa tumbo hili na pacha wa tumbo lingine, mwanamke wa kule ataolewa huku na mwanaume huku ataoa kule. Ndio sheria iliyokuwepo. Watoto wa baba mmoja na mama mmoja, lakini wataoana kwa pacha mbili tofauti. Uliozaliwa naye pamoja uruhusiwi kumuoa, huo ni dada yako, muoe yule ambaye hamkuzaliwa pamoja. Hiyo ni sheria wakati ule, ndio mazingira yalivyokuwa. Ni sawasawa kwenda porini ukaweka traffic light. Unaweka porini traffic light, apite nani sasa? Huo ni upuuzi, ni matumizi mabaya ya rasilimali. Kweli traffic light zinasaidia sana kuongoza magari, lakini sio porini. Ni lazima kuwe na magari, kama vile ambavyo mji una gari moja, unaweka traffic light. Sasa hii gari ipishane na nani? Naeleweka vizuri? Labda uweke taa za watembea kwa miguu ili gari ikitokea isimame na wao wapite, lakini hakuna sababu. Kwa hivyo sheria zilikwenda zikibadilika siku baada ya siku, mpaka ilifikia siku Mungu akasema hivi, alyauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa utaratibu unayohusu maisha yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekamilisha facilities mnazozihitaji katika maisha. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu uwe katika ndio maisha yenu. Maneno haya yalisemwa na Mwenyezi Mungu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume Muhammad hapakuwa na ndege, wakati wa Mtume Muhammad hapakuwa na simu, wakati wa Mtume Muhammad hapakuwa na treni, lakini facilities, nyenzo za kuweza kutengeneza ndege, nyenzo za kuweza kutengeneza treni, nyenzo za kuweza kutengeneza simu zilikuwepo. Taaluma tu bado ilikuwa haijaibuka. Alhamdulillah, leo taaluma imeibuka. Kwa hivyo watu wanaweza kutengeneza simu. Sio kwamba kuna mambo mapya Mungu kayaumba, hapana. Facilities hizi zilikuwepo, isipokuwa wakati wa kuzitumia tu ulikuwa bado haujafika.
Kama ambavyo wakati wa Mtume Muhammad watu wamefunga siku mbili tofauti kwa kukosa mawasiliano. Kuna watu wameona mwezi wameshindwa kuwaambia wenzao walioko mbali kwa sababu hawana simu, hawana televisheni, hawana gari la kupeleka, hawana ndege ya kupeleka taarifa. Kwa hivyo taarifa kwenda sehemu moja zimechelewa kwa sababu hiyo. Sasa leo tunazo simu, tunaweza kuwasiliana ulimwengu mzima kwa dakika 5. Huwezi kutuzuia kutumia mawasiliano hayo kisa uko nyuma katika Uislamu jambo hilo halikuwepo. Hapana. Nyenzo hizi ndizo zinazotusaidia kupata urahisi wa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo zamani walikuwa watu hawafanyiwi operation kwa sababu taratibu hazikuwa hivyo. Leo hatuwezi kuzuia kutibu kwa operation kwa sababu taaluma ndio inavyotaka. Kwa hivyo hayo ni mawazo finyu juu ya dhana ya Uislamu. Ni mawazo finyu juu ya dhana ya Uislamu. Na hukumu za sheria tunasema, wanachuoni wanasema umumu lafdhi la khususi sababi. Sababu Qur'ani inasema ikitoa hukumu ya jambo, kinachozingatiwa ni ile hukumu kuenea kwenye maeneo mengi, sio sababu iliyotumika kutoa hukumu hiyo. Sababu iliyotumika kutoa hukumu kitu kingine, lakini hukumu hiyo inaweza kufanya kazi kiasi gani ni kitu kingine. Sasa miongoni mwa mambo yaliyokatazwa huko nyuma na sheria ni kumpa mwanadamu madhara kwa jambo unalomfanyia. Usimpe tiba inayompa madhara. Kama haina madhara hakuna tatizo. Sasa leo hali hiyo si tunakwenda na umu hiyo na hukumu hiyo hiyo. Je, mbegu ya mwanamume kumfikia mwanamke kwa njia nyingine isipokuwa ya kuingiliana kati ya mke na mumewe, kama ipo, tunaangalia je, ina madhara? Ndio hukumu za sheria zilivyo. Haina madhara. Je, mbegu hizo ni za mume? Sawa sawa, sheria haina tatizo katika hilo. Kwa hivyo ukiwa nyuma kitaaluma usihukumu taaluma, kwa sababu dini hii ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad ni baba wa mtu yoyote katika watu, lakini ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo wa mwisho wa mitume. Mwenyezi Mungu karidhika, dunia hii haina haja ya kuja na mtume tena kwa mujibu wa Uislamu. Najua wako mitume, najua wako manabii. Katika Uislamu huwezi kumpata mtume wala huwezi kumpata nabii tena, ni Mtume Muhammad wa mwisho. Na Mtume Muhammad amesema al-ulama ummati ka anbiya bani Israil, wanachuoni katika umma wangu ni sawa na manabii wakati wa mitume waliopita. Kwa mfano, miongoni mwa sifa kubwa za Nabii Isa ilikuwa ni kuwaponyesha vipofu kuona. Leo kuwaponyesha vipofu kuona sio jambo la kiutume, hilo ni jambo la daktari bingwa. Kwa hivyo Isa angelikuja leo angeingizwa katika madaktari bingwa tu, sio mtume. Mambo anayoyafanya leo wanafanya wanachuoni, wanakubadilishia ini, wanakuwekea jingine. Naelewa kwa vizuri, wanakuponya mbalanga kama alivyokuwa anaponya Isa mbalanga. Leo unatibiwa hospitali unapona. Hao ni wataalamu, sio mitume. Kwa hivyo haja ya kuja mtume haipo, isipokuwa taaluma inaendelea kutumika kama sheria inavyoruhusu. Kwa hivyo dini ya Uislamu haina tatizo la taaluma ambayo haihalalishi haramu wala haiharamishi halali na haiwapi madhara wanadamu. Hiyo ndio misingi ya kisheria namna ilivyo. Tunaweza kutumia mambo yote bila ya sheria namna yoyote kabisa, na wala sio Uislamu mpya, ndio Uislamu ule ule kwa rejea zile zile zilizomo katika kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu rasuluhu alam.